Ndugai ni spika wa kipekee katika historia ya Bunge la Tanzania na sasa Dkt. Tulia naye anaenda kuvunja rekodi ya upekee pia. Ukiachilia mbali kuwa mwanamke wa pili kukamata uongozi huo wa muhimili muhimu wa dola, pia huenda akawa spika kijana zaidi kulinganisha na waliopita. Tuanze na spika wa kwanza wa Tanzania, mzee wetu Adam Sapi Mkwawa.
Simulizi Zinaishi Group tumekuja kivingine, ni mwendo wa party after party, tunashangweka na kuweka historia pamoja nawe. Karibu tukupe huduma ya kupiga picha nzuri kwenye sherehe yako. Picha mjongeo zitazalisha documentary kali na itabaki nawe kama kumbukumbu. Master of Celebration ni kutoka kwetu, MC mwenye mbwembwe na madoido yote, yaani sherehe haina kupoa. Huduma ya muziki watasha wanaita sound inatoka kwetu. Tupigie simu leo 0788 777 658 au Vodacom namba 0756 40 46 80. Tunaipamba sherehe yako mpaka sherehe inashangaa, inabaki ikiuliza
Sasa itakuwaje?
Simulizi Zinaishi, home of excellence.
Spika wa kwanza wa Bunge la Tanzania huru, Adam Sapi Mkwawa, aliongoza kwa takriban miongo mitatu. Yeye alikuwa na sifa kubwa mbili. Kwanza, alikuwa chifu mwenye heshima kubwa kutoka katika kabila la Wahehe, lakini pia akiwa na historia ya kuwa mmoja wa watu weusi wa kwanza kuingia bungeni katika historia ya Tanganyika. Yeye na Chifu Abdiel Shangali wa Uchagani ndio walikuwa weusi wa kwanza kuingia bungeni, wakati huo likiitwa Baraza la Kutunga Sheria mnamo mwaka 1947. Mkwawa alikuwa akiheshimika kwa sababu hakukuwa na mbunge mwingine aliyekuwa amewahi kuingia bungeni kabla yake. Hata baba wa taifa Julius Nyerere alianza kujihusisha na siasa wakati Mkwawa tayari mbunge na mwanasiasa anayejulikana. Hili lilijenga heshima baina ya wawili hao, ikisadifu pia kwamba Nyerere alitoka katika ukoo wa kichifu pia. Spika wa bunge wa pili Chifu Erasto Mang'enya naye alikuwa kiongozi wa kijadi wa kabila la Wabondei, lakini aliyekuwa na sifa ya kushiriki katika harakati za kuwania uhuru wa Tanganyika. Akiwa mmoja wa Watanzania wa awali kabisa kuwa na elimu ya shahada ya kwanza, Mwalimu Nyerere alimheshimu kwa elimu yake na maarifa aliyokuwa nayo. Ukifika wilayani Muheza kwa sasa hivi utakutana na shule ya sekondari iliyoitwa kwa jina la Chief Mang'enya. Bila shaka ni katika kuenzi juhudi za msomi huyu wa zama hizo. Spika wa bunge wa tatu Pius Msekwa hakuwa chifu wala mbunge kama Mkwawa, lakini wakati anaanza kuwa spika kwenye miaka 1990 tayari alikuwa akionekana kama mtu anayelifahamu bunge la Tanzania pengine kuliko yeyote mwingine. Alikuwa katibu wa bunge baada ya uhuru na hivyo alikuwa kama mkunga wa taasisi hiyo kiutawala. Hakukuwa na mtu aliyekuwa na shaka juu ya umahiri wake kwenye bunge. Spika wa bunge wa nne Samuel Sitta alikuwa na faida ya kuwa swahiba wa kisiasa wa Rais Jakaya Kikwete aliyeshiriki katika mapambano ya kumwingiza madarakani. Kwa sababu hiyo, uspika wake ulikuwa na mamlaka kwa sababu alikuwa na nguvu kama swahiba wa rais, lakini pia mwanasiasa mkongwe aliyeingia bungeni miaka ya 30 kabla hajawa spika. Spika wa bunge wa tano Anne Makinda hakuwa na ukaribu na Kikwete kama ule aliokuwa nao Sitta, lakini yeye alikuwa na uzoefu wa takriban miongo 40 ndani ya bunge, akiwa ametumikia takriban mawaziri wakuu watatu, Edward Sokoine, Salim Ahmed Salim na Cleopa Msuya kama waziri wa nchi, na CCM ikimnadi kwamba ilitaka spika wa bunge mwenye jinsia ya kike. Hakukuwa na mwanasiasa mwanamke aliyekuwa na sifa zilizotakiwa wakati ule kuwa spika kumzidi Makinda. Ndugai alipata uspika kwa sababu ya siasa za uchaguzi za bunge. Hakuwa na uchifu wa Mkwawa, uzoefu wa Msekwa, bahati na umahiri wa Makinda wala ushawishi wa Sitta. Alikuwa amewahi kuwa naibu spika wa bunge, sifa mojawapo ya watangulizi wake wawili waliokuja kuwa maspika baadaye. Lakini unaibu pekee si sifa ya moja kwa moja ya kumfanya mtu kuwa spika. Hayati Sitta alikuwa spika pasipo kuwahi kuwa naibu. Hili lilimaanisha kwamba Ndugai hakuwa na pakushika kama ngome yake, na baadaye alifanya uamuzi wa kuamua kuegemea kwenye mamlaka ya Rais Magufuli. Lakini tofauti na Sitta ambaye alishiriki kwenye kumpambania Kikwete ashinde urais, Ndugai hakuwa sehemu ya kampeni ya Magufuli wala mmoja wa watu wake wa karibu. Kifo cha Magufuli Machi mwaka jana kilimaanisha kuanguka kwa nguzo kuu ya ukubwa wake bungeni. Katika sintofahamu iliyojitokeza kati yake na Rais Samia, Ndugai asingeweza kushinda wala kupambana kwa sababu hana kambi ya kumpambania. Kwa upande mwingine, Samia ana chama na serikali zilizo nyuma yake kwa sababu ya uwadhifa wake kama mwenyekiti wa chama na rais. Kwa vyovyote vile, kulikuwa na mshindi mmoja tu kwenye hili, naye ndiye aliyeamua namna ya kumaliza jambo hili. Na hivi sasa bunge linampa dhamana Dr. Tulia Ackson Dr. Tulia hatua zake katika siasa ni zilizonyooka moja kwa moja kutoka chuo kikuu akiwa kama lecturer hadi katika ofisi za bunge. Yeye amepata bahati kubwa ya kutumikia kiti cha uspika hata kabla hajawa spika. Utakumbuka katika awamu ya kwanza tu ya uongozi wa Spika Ndugai, maradhi yalimlazimu Ndugai asiwe bungeni kwa miezi 6, hali iliyosababisha kiti chake kiongozwe na naibu wake. Na ni katika zama hizi ndipo ambapo tulishuhudia Dr. Tulia kama naibu akifanya baadhi ya vitu ambavyo naibu spika hakuruhusiwa kuvifanya isipokuwa spika wake tu. Mojawapo ni kuhudhuria mkutano mkuu wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, maana spika naye huwa ni mjumbe wa kamati hiyo. Kwa hiyo Dr. Magufuli kama mwenyekiti enzi hizo akaamuru naibu spika aingie katika mikutano hiyo. Hii ilimpa nafasi Dr. Tulia kupata uzoefu wa kiti cha uspika hata kabla hajawa spika kamili. Hata ilipotokea Ndugai amejiuzuru, hakukuwa na mbadala wake ambaye ana sifa ya pekee kama hiyo. Kitabia, Dr. Tulia sio mtu wa kubishana na viongozi wa juu yake, ni mtii na mwenye hekima ya kutimiza matakwa ya viongozi wake. Huenda kwa sifa hii tukashuhudia kuimarika kwa ufa ambao ulijitokeza hapo awali kati ya bunge na serikali. Mengi kuhusu wasifu wa Dr. Tulia Ackson, ikiwemo historia ya kusoma kwake hadi harakati zake za siasa. Tafuta makala yetu ya wasifu wa Dr. Tulia, humo tumemwelezea kwa kina. Simulizi Zinaishi tunamtakia majukumu mema Dr. Tulia Ackson, na Mungu aibariki Tanzania na Mungu aibariki Afrika. Mimi naitwa Rehema Gohage.